It's 254. Niliwaambia nitakata nyusi. Niliwaambia nitakata nyusi niwe mama wa Gen Z. Alafu kabla sijafika mbali hata sijawaambia kuna hizi gari za usafiri za umma. Nimekutana na mbaba hapo miraba minne. Yaani tulikuwa najisikia nipeleke mikono nimfanyie massage. Yale madhara ya kukusanya wanawake na wanaume katika sehemu moja. Yes, it's 254. Leo kabla sijafikiria nitazungumza nini kwa sababu sijafikiria, ndio kwanza nimeingia. Aha, nataka kuambia wale ambao ni wageni wanaingia katika mataifa ya kigeni, sana sana mataifa ya Kiarabu. Najua mmetoka Kenya na madeni ya Kasongo. Mkifika huku hamtaki kutumia laini zenu za Safaricom, mnazitupa kwa sababu mnakuwa registered na laini za simu za huku, zinawapatia data, internet, calls, free calls, unaunganisha wifi, it's okay, ni vizuri. Lakini kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea sasa hivi, na nafikiri sijapata hiyo statement vizuri ni kwa sababu gani, lakini taifa la huku lilikuwa limetangaza kutokana na hali ya usalama kutokuwa nzuri, hasa hasa mataifa ya uzunguni na mataifa ya Afrika. Lakini tukitaja Afrika mnajua tu moja kwa moja hiyo ni Kenya. Hakuna Afrika nyingine inayoongoza maandamano. Sasa hizi hali kama hizi, na nawapatia ripoti wale maripota wa udaku wanaopenda kuripoti vitu ambavyo haviko. In case nimesikia kuna Wakenya wengi sana huu mwezi wamefungwa, wako jela za huku, wamefungwa miaka 2 hadi miaka 4. In case kuna mtu wako alienda safari na akakuwa missing, ingia huko kwa crime department ya hilo taifa utampata. Aha. Sitaki kusema yote, sitaki kusema yote kwa sababu haijakuwa public notice. But kuna wale ambao kidogo tunafuatilia fuatilia, na shida imekuwa ni watu wakifika huku wanakuja kujihusisha katika biashara za madawa ya kulevya. Okay, hizi biashara sio kwamba ziko. Sasa hivi tuzungumzeni ukweli. Hizi biashara sio kwamba haziko. Ziko kila mahali na zinatumiwa na kila mmoja. Lakini kwa nini ikifika ni sisi tunashikwa? Kwa nini ikifika ni sisi tunashikwa? Kwa sababu tunafanya hizi biashara bila vibali. Sisi ni wale watu kila kitu chini ya maji. Hata ukitaka kumng'oa rais, tunaingia chini ya maji. Kwa hivyo, nataka kuambia wazazi, pengine mtoto wako alikuwa na tabia kama hizo kule nyumbani, akapata safari, unajua wengi wetu tunasema alhamdulillah ameenda huko ni kuzuri. Huku sio kuzuri. Huku sio kuzuri. Ndio maana nauliza wale ambao sasa hivi wanachachamaa kufanya uhalifu kwa sababu washatengezewa passport, wanajua wataenda. Munaenda wapi? Munaenda wapi? Kwa sababu mataifa ya huku yanalindwa na sheria, sheria zinafanya kazi na hakuna mtu aliye na nafasi ya kutoa hongo kama mataifa ya kwetu. Sasa ndio kwa sababu kumekuja huu mpango wa alikuwa nataka kuambia wageni ambao mnaingia huku kuja kazi za ndani, kazi za nje, kazi za zozote zile, ukikutana na Mkenya mwenzako akakuomba namba ya simu, mpatie namba ya Safaricom. Musije na madeni huku mkatupa laini zenu za Safaricom. Safaricom is the best. Sijasema kwamba nawatangazia biashara yao, lakini kuepuka ile unaweza ukabadilishana na namba ya simu ya mtu wa huku na kumbe yule mtu yuko ako na makosa anatafutwa, ukajipata pia wewe umepatikana kupitia ile namba ya simu.
Aha, sitaki kuongea mengi kwa sababu hayo ni mambo ya maaskari, mnajua kazi yenu, lakini natoa tahadhari kwa wale ambao ni wageni, kwa sababu huku mtu akikuona anakwambia nipe namba nitakulink, na wewe unapeana namba yako hiyo. Leo nimeamka na furaha, leo nimeamka na furaha. Nimemswalia Mtume kama mara nyingi zaidi vile, na unaona bado ni mapema mapema. Nimerekodi hii video masaa ya asubuhi mpaka nikasema hey, leo ni kama ambaye nimepewa zawadi. Kwa sababu gani nakumbusha hili? Kwa sababu gani nakumbusha hili? Nakumbusha hili kwa sababu nilisema kwenye video yangu ya nyuma, Uislamu hautoshi, kusoma Qur'ani hakutoshi, kuswali swala za Ijumaa hakutoshi, kuswali swala zako za kila siku hakutoshi, kumswalia Mtume hakutoshi, kutoa zaka na sadaka hakutoshi. Kinachotosha ni nini? Kinachotosha ni wewe mwanadamu kujikumbusha. Isikupite dakika unajikumbusha. Isikupite dakika unajikumbusha. Unajikumbusha kumsalia Mtume, unajikumbusha kuomba toba, unajikumbusha kumtaja Mwenyezi Mungu, unajikumbusha kusoma Qur'an japo kidogo. Nafurahi nikiona vijana wanafanya vizuri. Huwezi pita peji ya kwanza ama ya pili unakutana na Qur'ani. Hii pia ni ukumbusho. Mimi mwenyewe nimepata nguvu. Zamani nilikuwa kwa siwezi kusimama hivi nikaongelelea kuhusu Uislamu. Nitaongelelea Uislamu gani na mimi mwenyewe siufanye? Nitaongelelea Uislamu gani na mimi mwenyewe siufati? Lakini humu humu mitandaoni, hii mitandao sio mibaya. Humu humu mitandaoni nilijifunza. Mimi nilikuwa ni ule mtu na swali, napenda swala, napenda Mwenyezi Mungu, napenda Qur'ani, lakini haviko kwenye akili yangu. Nikiamka kama si Diamond, nafikiria jirani yangu amekula nini, nafikiria maisha, nafikiria. Lakini humu humu mitandaoni watu wakaanza kuweka jihadi humu mitandaoni, kwamba tunaona hata mashehe wetu wanakuambia ukiwa na matatizo ukimtaja Mwenyezi Mungu mara fulani, soma aya hii, soma dua hii, soma hiki, inaleta nguvu, inaleta nguvu. Humu humu mitandaoni ndio nimeweza kuwa na istikama. Si kwamba istikama nilikuwa sijui kutokea hapo, mpaka kuna siku tulifunzwa kuhusu istikama. Ni nini maana ya istikama? Kwamba istikama ni shekhe mmoja alikuwa anatuhutubia katika msikiti, niliwaambia huo msikiti wa kunaitwaje? Magongo ama ni maeneo ya Changamwe, kwa Hola hapa karibu na airport hapo, Raudhwa, nimekumbuka jina lake. Sijui kama ulibadilishwa ama unajua siku hizi kumebadilika badilika huko. Alikuwa anatuelezea maana ya istikama. Tuweni na istikama. Ni nini istikama? Kwamba istikama ni sawasawa na mtu unayepita kwenye miba, lakini unapita kwa tahadhari usidungwe. Lakini niliona haya maneno yalikuwa yana uzito, lakini sikuyafuatilia kwa sababu ilikuwa ni ile unaenda msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa. Yaani unajua ile kukumbushwa huwa inataka iwe ni kila wakati. Yaani ukipita huku ukirudi swali, ukipita huku kurudia dua, ukipita huku mswalie Mtume. Yaani huna pa kuhemea. Ukirudi hivi, ukifanya hivi funga, ukifanya hivi hivyo ndio unapata ile nguvu, unapata ule moyo. Halafu kuna video moja hapo nimeiona ya dada mmoja, sijui nitarudi huko kwa sababu sijaangalia posti zake sana sana, actually yeye anaposti nini, lakini alikuwa analalamikia kuhusu wanawake kuimba kaswida. Na haya ndiyo yale yale matatizo, yale yale madhara ya kuwa sisi hatutaki kuwasikiliza viongozi wa dini. Tunataka kufanya tunachokitaka, na hicho mnachokitaka na sisi pia tunakitaka.